Muombe sana Mwenyezi Mungu pale unapotoka nyumbani salama, maana huwezi jua kama utarudi salama. Mungu anasikia, Mungu anasikia maombi kwa lugha yoyote ile, kwa kila mtu, kwa kila dini, Mungu anasikia. Wale waliokufa Kariakoo wameondoka salama asubuhi na mapema kwenda kutafuta riziki ambazo Mungu amewapangia, amewapeleka pale Kariakoo kwenye lile jumba lililoporomoka. Hakika wakijua kwamba watatoka salama. Waliotoka salama Mungu alikuwa kishapanga. Mnambanamba anashona pale palipochanika. Toka nyumbani ukijua kwamba naacha ndugu, naacha watoto, naacha nyumba yangu kutafuta riziki, lakini omba Mungu kwamba urudi salama. Watu wanajisahau, watu wanajisahau kwamba sisi ni binadamu. Kifo anajua Mwenyezi Mungu. Ungekuwa unajua, wangekuwa wanajua wale waliofariki pale Kariakoo, wasingejitokeza, wasingekwenda, wala wasingesikia, wala jengo lisingejengwa. Leo hii wewe unaoniangalia na wewe uliokwenda pale kujifanya unaokoa, kumbe unaopoa. Mnaita na mnajiproudi kwamba wengine mnasema kufa kufaana. Unakwenda pale, unakwenda kuopoa mali ya mwenzio walioihangaikia muda mrefu, muda mrefu anahangaika kijana, anahangaikia mali, wewe unakwenda pale, unakwenda kuopoa mali. Kusingekuwa na jeshi la polisi na wanajeshi na ulinzi usinge kuwepo kwenye lile eneo. Wewe unaona ndo furaha yako, unakwenda kuopoa mali. Baada ya kuokoa mtu, unaokoa mali yake, halafu unakimbia nayo, unajifanya wewe mbabe hodari, umepata kwa njia isiyo halali. Huo sio utu, huo ni unyama. Utanzania na uzalendo ni pale mwenzako unapokuwa na matatizo, wewe ukaenda ukamsaidia, ukamnyanyua, ukamfuta machozi, lakini sio kumwongezea machozi mengine, kumwongezea gonjwa la moyo akawa anasononeka. Sio sawa, sio sawa. Pale ulipokuwa unakwenda kumwibia yule mwenye matatizo, mwenye shida, ukasema kweli huu msemo kufa kufaana, mwenzako anapoteza, wewe unapata. Sio sawa, ndugu yangu, blaza, dada, sister. Hichi ulichokipoteza leo hii, umepoteza mtaji kwa mara moja, umepoteza sehemu yako ya kuingizia riziki, sehemu yako ya kuingizia riziki imepotea, lakini Mungu atakupa ile ambayo itakuwa ni better. God will give you better than this that you had. Mungu atakubariki, usikate tamaa. Mitihani Mwenyezi Mungu hakumuumbia Kiumbe mwingine zaidi ya wewe binadamu. Pambana, mshukuru Mungu kwamba uko hai, na wale ambao wamepoteza maisha ndugu zetu, tumshukuru Mungu kwamba yeye ndo ametoa, yeye ndo kachukua. Mnaamini, muwe na imani, tuendelee kuwa pamoja kwenye shida. Hakika tusizitumie hizi shida kwa kujikwamua. Unajikwamua wewe kwa sababu wenzio wamepata shida. Unajipamba wewe ni hodari kwa sababu wenzio wamepata shida. Unajipa thamani pale ambako wenzako wamepata shida na matatizo. Usijione hodari kwenye shida, kwenye changamoto. Siyo paka litokee janga, janga ambalo watu wakawa wanahamaka, wanatahamaki, halafu wewe ndo ukajitokeza ukasema mimi ni hodari wa kufanya hichi na hichi, fanya hichi na hichi, wakati janga halijatokea. Mimi MNAMBANAMBA nashona pale palipochanika. Mungu wabariki nyie mliofiwa na ndugu zenu. Yule aliyomtoa huyo ndugu yako na yeye ndo kamchukua. Leo hii kuwa mwenye kushukuru kwa chochote. Hakika Mungu hajaleta janga bila wewe mwanadamu kutambua, ili wewe binadamu ujifunze kutoka kwenye majanga. Mimi leo hii hatujui sisi, mimi na wewe hatujui janga gani linatokea, litatokea huko mbele. Hakika hakuna anayejua linatokea au litakalotokea kesho, kesho kutwa, au mimi na wewe nini kitakutokea. Lakini Mungu ametupa akili tujipange kwa majanga endapo likitokea janga kama hili. Viongozi mnakwenda pale mnaongea na wananchi, mnapokwenda pale mnakuwa mmeshapanga mipango yenu, lakini watu wanakuwa wako kwenye tahamaki, wanashangaa nini wewe kiongozi umekwenda pale kukifanya. Meseji zinazagaa kwenye media, social media, watu wako ndani, tuna tweet, watu wana tweet kwamba tunakaribia kumaliza hewa ambayo iko ndani humu ambako tumefunikwa na kifusi cha ghorofa. Hewa inakwisha sasa, maisha inakwenda kukatika. Unafanyaje? Unafanyaje unapoona ndugu yako anaku text message kwamba mimi naweza nikawa, hii ndo message yangu ya mwisho, basi hautoniona tena, tutaonana tena Mungu akipenda, huko ambako tutaamini kwamba tutaonana siku za milele. Message inakuja paa, na wewe roho inaipiga paa, ndugu yangu yuko pale, utafanya nini? Mamlaka yanayohusika kukusaidia wewe, kumsaidia ndugu yako, bado yakawa bado yanaongea. Rest in peace kwa wewe uliopoteza maisha katika kutafuta, kuhangaika na harakati za maisha. Rest in peace wewe mpambanaji unaipambana kila siku. Kariakoo ni sehemu ya biashara, umekwenda kutafuta riziki. Mwenyezi Mungu amekuchukua wakati uko unapambana kutafuta riziki uendeshe maisha yako. Mungu anatuona. Mungu atatubariki sisi wa Tanzania. Mungu anatuonyesha kwamba Tunapotoka, unaweza ukatoka salama ukarudi sio salama. Na shona pale ambako tunaona hatari hatari, tukawa tunachukulia mzaha au message, tunatumiana picha zinazagaa mtandaoni, kila mtu anasema mahali fulani pametokea hatari, lakini hatari ambayo mwingine ni ndugu yake wa karibu, ile event inamhusu personal. Wengine wanakwenda pale ili waweze kutimiza yale matakwa ya kusema nilikuwepo, niko pale, watu fulani, na wakawa wanaleta paka uongo, mali za watu. Mpambanaji ambaye amepambana kwa muda mrefu kuweka maisha yake, kupambania familia yake, mali zake zikapotea kwa mara moja, maisha yake yakapotea mara moja. Tumejifunza kwamba unaweza kutoka salama ukarudi sio salama. MNambanamba leo hii, nyie viongozi mliokwenda pale, mkuu wa mkoa, waziri, mmekwenda kutoa pole, mmekwenda kushuhudia, mmekwenda kuwa bega kwa bega na wananchi, mmeonyesha mshikamano. MNambanamba, pole sana wewe uliopoteza ndugu yako, uliopoteza kaka, dada au baba. Tukae tukijua, omba Mungu dua yoyote ile, sema chochote kile kwa lugha yoyote ile, Mungu atapokea maombi yako. Omba Mungu sana, huwezi jua kama jua litatua salama na wewe ukiwa uko salama salamini. Watanzania tuko pamoja, tutaendelea kuwa pamoja. Mimi MNambanamba nitaendelea kuwa na wewe, wewe muungwana, wewe mtenda haki, wewe hapa Mtanzania mwenye kujiproud, I am a Tanzanian.